Habari gani wanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Yep.
Bwana, hapa tuko na Diamond Platnumz.
Simba.
Anasema mwaka huu mtanikumbuka.
Ni mwaka ambao anaenda kufanya mambo mazito sana, mambo makubwa.
Anasema ataacha kumbukumbu duniani na taifani.
Mwaka 2022. Kwa maana yake ni mwaka ambao unaenda kuandika historia. Yule nani yule Kimkyando si Kimkanyindo si nani yule jamaa wa digital yule wa Wasafi. Alisema kwamba mwaka huu tuna zawadi yenu Wasafi, tuna mashabiki wa Wasafi, tunaletea zawadi kutoka Grammy. Mwaka huu tuna zawadi yenu watu wa Wasafi, kuna tuzo inatoka Grammy inakuja kwenu. Mambo ni mengi sana. Kwa hiyo tunasubiri mwaka huu pia, na boss mwenyewe mhusika mkuu kasema hiyo kauli ya kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kukumbukwa katika maisha ya muziki wa Kitanzania.
Sasa unajua mimi nashindwa kuelewa. Anasema tu mwaka huu ni mwaka wa kukumbuka, lakini sasa alafu album kama inaleta shida hivi kuitoa inakuwaje?
Albamu alipiga chini kwa sababu yule jamaa yule alikuwa ni asking me question, aliweza kuuliza kusema kwamba kwa vipi albamu inatoka lini, wewe kama mkuu wa kitengo cha digital, akasema kwamba kwa tulivyokubaliana uongozi tunaanzia kwanza kutoa EP, halafu baadaye itafuata nini? Itafuata album. Lakini pia EP inaweza kuwa EP mbili, kunaweza kuwa na EP number 1 na number 2, halafu ikafuata album. Sasa kwa watu mimi tu niliposoma vile nikasema hapa album tunakutana labda hata mwakani tena, kwa sababu kama itakuwa ni EP mbili, kwamba EP ya kwanza ikatoka
Manake aliachia muda.
itabidi kwanza itembee kwa muda fulani, alafu tena baadaye kama ataachia tena EP ya pili, kwa sababu nyimbo ni nyingi. Sasa Diamond anasema kwamba nyimbo zilikuwa 52, inabidi wachague baadhi nyimbo si 10 na ngapi za kwenye album. Kwa hiyo zinabaki nyimbo zile zingine wanazipeleka wapi? Ndio akasema kwamba inabidi tuachie EP. Kwa hiyo kama itakuwa na EP part 1 na part 2 alafu na album inafuata, ndio itakuwa sasa changamoto, maana album tusitegemee kuiona mwaka huu. Itakuwa ni hatari sana.
Kwa sababu huwezi ukatoa EP mbili mwaka mmoja na album.
Alafu na album haiwezekani. Japo labda uforce.
Kabla.
Sana sana na Rayvanny nimemwona anataka kutoa EP ya nyimbo 9. Kwa nini asikamilishe tu hata 3 2 hizo?
Moja. Moja tu.
Si ndio hiyo nimeona yaani ifike nyimbo 10 hata.
Album.
Kwa sababu EP nyimbo 9 kweli. Jamani sasa uweke tu au tu ni album tu, yani sema tu naamua tu ngoja tuite tu EP.
Huyu hapa mwingine akaja Moses Yobo, Diamond bwana amepost hapa picha kwenye akaunti yake Instagram, picha kama 8 hivi akiwa huko
Okay. Kwa Miami huko Marekani.
Miami Marekani huko, au sio? Aisee, hizi nguo kweli ni za Miami hizi.
Kwa location una shoot.
Alafu akaja akasema 2022 a year to remember.
Sawa?
Kwamba huu mwaka ni mwaka wa kumbukumbu, mwaka ambao mtanikumbuka Simba.
Sawa sawa. Sawa.
Anasema a year to remember Simba.
Sawa.
Moses Yobo akaja akasema fire mzee baba, fire.
Tunasubiri.
Tunasubiri.
Huu mwaka tukaukumbuke vizuri.
Huyu hapa akaja akasema kwamba we, huyu kakaako kajiandaa kutufanya nini wa Tanzania huu mwaka? Mbona kama anatutisha hivi? Na huyu mwingine anasema kwamba tulizaa kwamba tuliza akisha unguruma hata wewe utasikia tu mwenyewe, hata usingoje kuhadisiwa. Manake huyu amemwambia huyu aliyesema kwamba huu mwaka jamaa anataka kutufanyia nini? Huyu hapa akaja akamwambia tuliza, akisha unguruma wewe mwenyewe utasikia.
Sawa.
Hata usingoje kuhadisiwa. Lava Lava akaja akasema Bin Laden.
Simba.
Bin Laden. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema bro, huyu Lava Lava ni msanii mkubwa sana, tena sana tu. Sio mtu wa kuandika mambo yasiyokuwa na maana.
Mambo gani sasa tena?
Kuandika Bin Laden.
Kwa watu hawajaelewa.
Sasa kwamba kwa umeumizwa na nini? Sasa kwamba sasa picha zote kapiga kaachia domo. Hivyo hivyo ndo nini sasa? Kwamba anapendeza au Simba bwana?
Watu wana mambo. Watu wa ajabu sana.
Sasa kwamba sidhani kama hata comment yako ataiona brother.
Yuko busy na maisha. Kwa Diamond anasema kwamba sasa hivi kabadilika kidogo, hata system yake ya mambo ya kiki tena hayupo kivile, yani kazi kazi kweli, kijana anaonekana anafanya kazi.
Kamba akaja akasema 100% fire.
Ni moto.
Sasa kwamba kuna cha ndoa wala nini hapo. Khadija Kopa anasherehekea siku yake ya kutimiza miaka 20 kwenye game. Najua wewe mkeo najua wewe mkeo utakayefunga naye ndoa Wema Sepetu, kwa sababu ulishakula kiapo kama sio Wema Hawa nitarejea. Huyo Zuchu sio nyota yako kabisa brother.
Kama sio Wema ni Hawa nitarejea.
Hawa nitarejea.
Siku hizi hata haonekani yule dada, sisi kwa wapi?
Katika vitu ambavyo nilishangaga ni hawa kwamba ishagawahi kuwa na mahusiano na Diamond.
Usiona Mondi. Yeah, ndugu yangu, si unakuta ni huko kitambo yani, si unajua katika harakati za maisha nini. Hawa nini, lakini yuko fresh nini.
Sasa tuseme tu ukweli.
Yeah.
Sasa kama hawa ishagawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond, hata Zuchu eti wanamuona eti ni nani, eti sijui nini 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 nini, si mara sijui ni mbaya.
Kwa hiyo hawa ni mbaya.
Wako sawa na Zuchu.
Si hawa si wa zamani, lakini si hawa sasa hivi ni mzuri sana. Kumbuka kipindi kile baada ya kutoka kutibiwa akachora tattoo ya Diamond hapa kifuani, akaja akaanza kuimba. Siku moja Diamond akamwita Wasafi Festival akiwa na perform wimbo Nitarejea, naye aka surprise akapanda, watu wakashangilia, mdada akashapendeza, anafurahi sana, akawa analia yule dada, yani anasema nilipokuwa nimefikia hali nilivyokuwa naumwa, Diamond kanisaidia sana, kanipeleka India na uongozi wake mpaka sasa nimepona tena. Kwa hiyo ni mdada fulani yuko fresh, wanalingana tu na Zuchu msemo wako. Kwa hiyo Zuchu sio kama ni mbaya, sio kama ni mkali sana kama wanaosema watu, oh, mara nini. Ni wadada fulani ambao ni warembo na uzuri wao natural, yani zile tunasema. Kwa kawaida sio kujiongezea madikodiko akawa mengi zaidi.
Yeah. Wote tu wako mle mle. Diva the Boss akaja akasema fire, Unlady akaja akasema Simba baba lao. Huyu mwingine sawa kwamba dada mpatane tu na Simba huko Marekani.
Na ni lady. Sasa yeye si mkubwa kabisa, sio mama. Yule mama mkubwa sana.
Iron Lady akaja akasema tulikosana lini? Sasa kwamba dada mimi nakupendaga tu sana. Wewe sio mnafiki kama Mange Kimambi. Huyu hapa akaja akasema kwamba anamaanisha muonane meeting. Nafikiri ni Mkenya, Kiswahili cha kuonana kwao ni kupatana.
Okay.
Anakuwa anamuelewesha Iron Lady. Asije akasema kwamba tupatane labda kwamba tulikuwa tumekosana.
Okay.
Kwa sababu kwamba hivi mwanaume unaogopaje kutongoza mwanamke? Ndio maana single lady tuko wengi.
Wanataka watongoze madada. Paka kampeni zinabidi zipigwe za chini chini. Haya bana.
Kwa sababu kwamba kaa uone Zuchu kamtongoza Mondi, jiongeze, this is 2022.
Kwa Zuchu kamtongoza. Jamani, watu wana mambo, kamtongozea wapi jamani? Mtoto wa watu mnataka kumsingizia. Mambo sio hayo.
Sasa kwamba kwani upo single, likaandika namba ya simu likasema ni bipu tu ya jenge. Inawezekana. Kwa sababu kwamba ukiona hivyo jua umechunda, huna pa kwenda mpaka unatangaza why? Kwa sababu kwamba na utabaki kuwa single milele. Kwa sababu kwamba mkitongozwa mnatuzungusha, mnatuchuna, hamna mapenzi ya kweli. Sasa why tuendelee kuwatongoza? Kwa sababu kwamba this is your great fortuna. Kwa sababu kwamba Simba in 2022. Kwa sababu kwamba bongo msanii ni wewe tu brother, vilandage wengine hakuna chahamo wala Alikiba.
Sawa? Msanii ni moja. Cheni hizo.
Msanii ni mmoja.